Oh, haleluya! Jamani, tumetoka mbali. Tunaposema tumetoka mbali, kweli tumetoka mbali, tumetoka mbali sana. Jifunze kutokuwadharau watu, jifunze kutowadharau watu. Unayemdharau ndio Mungu kesho anamuinua. Unayemdharau ndio Mungu kesho anaenda kumweka katika nafasi ambayo utamshangaa Mungu. Hebu huwezi kuamini, huyu ndiye mchoma mkaa, huyu ndiye aliyekuwa mchoma mkaa, aliyekuwa bodaboda, aliyekuwa na maisha ya taabu na mahangaiko. Walizani kwamba hatakuwa na mke, ataishi bachela, atakuwa ni mtu wa kuchepuka chepuka na kuathirika na ukimwi, lakini Mungu anabadilishaga mambo. Jifunze kuwabariki wengine, jifunze kuwatakia baraka wenzio, jifunze kuwa na kinywa safi cha kuwabariki wengine. Lakini watu wengi wanatamani maisha ya mwingine kuharibika, wanatamani maisha ya wengine yawe mabovu, yawe maisha ya wengine yaliyokosa amani, yaliyokosa utulivu. Wewe sio Mungu na hujawahi kuwa Mungu na hutegemei kuwa Mungu. Mungu anabaki kuwa Mungu. Anayepanga maisha ya wanadamu ni Mungu peke yake. Anayepanga maisha ya mwanadamu yoyote chini ya jua ni Mungu. Huyu ndiye aliyekuwa amepitia katika shida na tabu. Kuna kuitwa chokola, kuna wakati mwingine aliitwa ni mtu majina ya ajabu, mtu asiyefaa, mtu asiye na wazazi, msumbufu, mza mkaa, tabu zote. Yaani kuna wakati anapitia kwamba majina hata yale majina machafu yalipita juu yake, lakini Mungu yeye haangalii sura ili aweze kuwaaibisha wale wanaomcheka. Yeye anasema Mungu akiamua kumbariki anambariki mtu yoyote yule, amradi tu yuko anamtumaini yeye Mungu. Maana mimi tumaini langu nililiweka kwa Bwana. Wewe mtumishi wa Mungu unaopitia katika mengi, ambaye unadharauliwa na kubezwa, weka tumaini lako kwa Bwana na Mungu atakufuta machozi. Tumaini lako liweke kwa Bwana tu peke yake na Mungu atakusaidia. Huyu ndiye aliyedharauliwa na kubezwa na kutemwa mate, hawezi kufika mahali popote, hana kitu, atakuwa maskini, atakuwa matakataka. Walimuita majina yote yanayojua kuita, lakini sasa wanasema kweli Mungu anajua kufanya exchange, kubadilisha maisha ya watu ambayo yamedharauliwa, yamebezwa, kuyaita maisha heri. Wewe ambaye anapanga maisha kwa mwanadamu ni Mungu peke yake. Hapangi maisha mwanadamu, bali ni Mungu. Namrudishia sifa na utukufu. Pastor Nyundo, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment, na hivyo ni utukufu wa Bwana, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Shalom, shalom, shalom. Kumbuka kusapoti, na mimi ni mtumishi wa Bwana, mchungaji ambaye ninalea kanisa, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ubarikiwe sana na Mungu akubariki sana. Amen, amen, amen.